Hilo ni basi la Simba. Hilo ni basi la Simba likiingia uwanjani tayari kabisa kuweza kujiandaa ama kuanza mazoezi rasmi ya mchezo huu. Basi hilo la Simba likijaribu kuingia uwanjani moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuanza utaratibu wa mazoezi, ukiwa ni utaratibu wa kwenda kuanza mazoezini uwanjani hapo CCM Kirumba, tayari kabisa kwa mashabiki hao pia wakijaribu kuforce kwa namna moja ama nyingine kuona kama wanaweza kuishuhudia timu yao kwenye mazoezi mapema hii leo mapema kabisa. Hiyo ni basi iliyobeba wachezaji.
Wa msimu sauti zile.
Maandalizi ya mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Azam FC, na wakati huu ni wakati wa mazoezi ya wenyeji wa mchezo Simba Sports Club ambao wanatarajiwa kuvaana na wageni wao Azam FC kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba majira saa 10 jioni kesho. Wachezaji wa Simba walioko mazoezini hapa wanaweza kushuhudia golikipa Ayub Lakled, Shefondo Malone Junior, Saido Ntibanzokiza, Shomari Kapombe, Ruiz Jose Miquissone, Hussein Kaz, Sadio Kanouté Putin, Mohamed Hussein Shabalala yuko, lakini pia Fred Michael mshambuliaji mpya wa klabu hiyo Shomari Kapombe. Unaweza kushuhudia pia Babacar Sarr, Mzamiru Yasin Saremba, Putin Kanuti kama nilivyokujuza hapo awali. Huyu ni Shomari Kapombe, Fondoh Malone Junior sambamba na Wile Somba Onana wakipeana mazoezi mawili matatu tayari kabisa kwa ajili ya mazoezi ya viungo. Hiyo ni ya mwisho kabisa ya Simba kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Azam FC kwenye uwanja huu. Kocha msaidizi, kocha wa viungo akiendelea kutoa maelekezo kwa mchezaji mmoja mmoja kwenye kile ambacho wanakifanya bora kabisa kujiandaa na mchezo wao siku ya kesho. Unaweza kushuhudia wachezaji wengine ambao wapo sehemu ya mwanzo kabisa. Upande wa pili kule ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama mara baada ya kurejea kutoka kwenye wa michuano ya AFCON, akiwa pembeni yake ni bwana mdogo chipukizi mpya ambaye amesajiliwa msimu huu na klabu ya Simba Ladack Chasambi akiwa sehemu ya mazoezi, lakini pia pembeni ya Chasambi yuko Abdalla Hamis akiwa pia sehemu ya kikosi ambacho kinafanya mazoezi. Duchu anafuatia pembeni sambamba na Kenneth Juma, Wilson pia, lakini pia mwamba Fabrice Luamba Ngoma hajaonekana kwenye michezo miwili ya away. Hii leo yuko sehemu ya kikosi cha Simba kinachojiandaa na mchezo wake wa kesho dhidi ya Azam FC hapa CCM Kirumba. Mzamiru Yasin Saleh sehemu ya mazoezi akirejea kutoka Tanzania akinyosha nzuri yake pale akiwa sehemu ya kikosi pia ambacho kinajiandaa kesho bila kusajiliwa msimu huu kwenye akiwa anafanya mazoezi sambamba Jobe mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba akitokea pale nchini Gambia. Pembeni yake ni Saido Ntibazonkiza, mstari wa pili ukiwa na Shomari Kapombe, Shefondo Maron Junior, lakini pia yuko Fred Michael, wakiwa ni sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kinafanya mazoezi leo chini ya fitness coach, lakini pia yupo kocha mkuu anayefahamika kwa Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Simba huyo ambaye ameanza kazi msimu huu akitokea pale nchini Algeria kunako klabu ya USM Alger na bingwa kombe la shirikisho, na akiwa ni kocha nambari 3 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Haya ni mazoezi ya viungo ya kujenga misuli eneo la fitness, wakijiweka sawa Simba Sports kujiandaa na mechi ngumu sana kesho dhidi ya Azam FC hapa hapa kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Mazoezi ya serious, mazoezi ya kazi kweli kweli, mazoezi ya kujiandaa kweli kweli. Mastaa mbalimbali, Kibu Dennis yuko hapo sambamba Miquissone, anayefuatia ni Kibu Dennis, lakini pia Israel Patrick Mwenda akiwa sehemu ya mazoezi hayo, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala nahodha huyu wa muda mrefu kabisa kwenye klabu ya Simba akiwa pia anafanya mazoezi pembeni ya beki wakati wa timu hiyo Duchu ni Hussein Kazi, wakiendelea pia kufanya mazoezi taratibu kabisa kujiwinda mchezo wao wa kesho wa ligi kuu.
dhidi ya Azam FC. Lakini pia bwana mdogo Saleh Karabaka akifanya mazoezi mdogo mdogo pia kujiandaa na mchezo wao siku ya kesho. Lakini pia bila kusahau mwamba kabisa Sadio Kanouté, Sadio Kanouté akiendelea kufanya mazoezi taratibu kabisa kujiandaa na mchezo wao wa kesho dhidi ya Azam FC hapa hapa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Kocha Abdelhak Benchikha akionekana kushusha nondo zake kwa wachezaji wake pale, akionekana kushusha sumu kwa Essomba Onana kama anamchana hivi, kuna vitu kama anampa maelekezo hivi, bwana mdogo unafeli wapi kufanya yale ambayo wameyafanya kina Jobe siku mbili tatu hizo kwenye michezo iliyopita, lakini pia na msaidizi wake wakiwa akionekana kwa ukali kabisa kutoa maelekezo kwa wachezaji wake. Si kosa langu, kuna kitu anaelekezwa hapa Willy Essomba Onana na kocha wake mkuu kwenye mazoezi ambayo Simba wanaendelea kuyafanya leo. Inawezekana ni kitu special sana kwa ajili yake, kama aina ya washambuliaji ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kadhaa chini ya kikosi cha kocha huyu ambaye huenda akamtumia kesho kutokana na uwezo ambao amekuwa nao. Maelezo kuyasikiliza na kwenda kuyatekeleza ni mambo mawili tofauti. Jambo la kwanza ni kusikiliza, la pili ni kwenda kutekeleza kunako pitch. Ndicho kinachosubiriwa kwa Onana. Kama amemwelewa mwalimu, basi kesho hapa hapa CCM Kirumba majira ya saa 10 jioni kitachafuka na watu wanasubiri kuona implementation ya kile ambacho kwa sasa kinafanyika mazoezini. Inaenda kuwa ni Mzizima dabi ya kwanza kuwakutanisha wababe hawa wawili kutoka Dar es Salaam kuchezwa kanda ya Ziwa kwenye uwanja huu. Timu hizi mbili ambazo mchezo wake umekuwa sio mwepesi kwelikweli, mara tu zinapokutana zimekuwa zikipeana game ngumu sana, zimekuwa zikipeana game ngumu mno. Mara nyingi timu hizi zinapocheza game zimekuwa ngumu mno. Fred Michael, Paul Jobe ambao ni wachezaji wageni wote walifunga kwenye michezo miwili iliyopita, Simba akishinda dhidi ya Tabora United kwenye ushindi wa bao 4-0, wao wakihusika kwenye mabao mawili. Zote ni wana Simba wanasubiri kuona yale matarajio yao ama kile ambacho wanakiamini kwa wachezaji wao kinaweza kufanya kazi. Saido huyo naonana pia wakifanya mazoezi wakipeana kitu, mwalimu akionekana kuongea nao kwa umakini kweli kweli, nondo zinashuka. Wachezaji wanapokea maelezo mawili matatu kutoka kwa walimu wao na benchi la ufundi kwa ujumla. Lakini Mwamba Lusaka pia Clatous Chama akionekana kufanya fanya mazoezi, kunyosha miguu mbele ya Luis Jose Miquissone, rafiki yake mkubwa huyu wa muda mrefu, wanaelewana kweli kweli, ni washikaji kweli kweli. Mazoezi ya kunyosha miguu, kuweka mapaja sawa, kuweka misuli sawa, ndo zoezi ambalo linaendelea kwa muda huu. Chama na Miquissone inaonekana kupiga story mbili tatu kwenye kile ambacho wanakiamini ama kwenye kile ambacho wanakitazama kwenye mazoezi yao ya leo. Makocha wasaidizi pia Suleiman Matola akiwa ambao liko uwanjani leo kuhakikisha wanafanya mazoezi ya kujiandaa vyema sana na mchezo wao kesho ya Azam FC, mabingwa wa zamani wa ligi kuu Tanzania bara. Wote hawa wako kwenye top 3 ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Hawa wote wako top 3 ya ranking ya viwango vya ubora hapa nchini Tanzania. Simba, Azam, game ya kiume, dabi ya kiume, mechi ya maana kweli kweli, mechi nzito, mechi dume unaweza kuita hivyo, kesho ikitarajiwa kupigwa hapa. Hata maandalizi kama unayatazama kwa umakini, unaweza kugundua ni maandalizi ya mchezo mkubwa, unaweza kugundua ni maandalizi ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu. CCM Kirumba iko tayari, Mwanza iko tayari kwa mchezo mkubwa kesho. Maandalizi yamefanyika kwa ukubwa, mapokezi yamekuwa kwa ukubwa. Bila shaka wana Simba wao wanajua nini ambacho wanakitaka kwenye mchezo wao wa kesho. Wana Simba wao wanajua nini ambacho wanakitaka kwenye mchezo wa kesho.
Tumia sauti ya nje.
Yes, mtazamaji wa Sportmax, ni maandalizi ya mwisho kabisa ya kikosi cha Simba kuingia kwenye mchezo wao wa kesho wa Sportmax ni wa Nyingine ya mazoezi. Naam, ni awamu nyingine ya mazoezi, viungo kusaka saka na mchezo mzito, na mchezo dume kwelikweli, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi hapa CCM Kirumba Mwanza. Anaweza pengine ama uwezo wa kuibuka na ushindi wa Mzizima Dabi. Mudi yenyewe iko off na njaa sijala tangia yaani ile ndizi ndio chakula changu nilichokula siku ya leo.